Wewe unakuwa sio muelewa rafiki yangu.
Sikia, umenitumia usiku kucha, umenigeuza geuza kama chapati. Nataka hela yangu.
Nisikilize basi.
Nataka pesa yangu. Sikiza, usifikiri kama wewe dada wa kawaida, mimi dada poa, nipo kazini. Sasa unataka kuniletea nani swaga zako?
Tusikilizane basi.
Naijua hiyo. Nataka pesa yangu.
Sawa. Naomba nisikilize basi.
Nataka pesa yangu kijana.
Kwani nimekwambia sikupe, nimekwambia nitakutumia, nilikuwa muelewa basi, punguza kelele.
We kaka, nataka pesa yangu.
Kuna nini hapo?
Baba, mimi dada poa, niko kazini. Huyu kijana huyu jana kanichukua pale usiku kanikeshesha. Kanigeuza geuza kama chapati. Sasa hivi ananiletea maswala ya ambayo sielewi elewi, hataki kunipa hela yangu. Makubaliano shilingi 50,000. Nipewe pesa yangu ndio niondoke, mengine mimi hayanihusu.
Sure. Samahani bwana. Naomba nilipie 50,000 nitakurudishia.
Unayasikia maneno yanatoka mdomoni kwako? Hivi wewe ni kiumbe wa aina gani sasa? Au ndo watu wanasema manabii wanatoka katika matumbo ya makafiri na washenzi wanatoka katika matumbo ya mashehe? Mbona sitaki kuamini ninachokiona. Wewe wa kuchukua mwanamke kuja kufanya gesti humu ndani ya nyumba yangu, ambayo siku zote tunahimizana humu kufanya ibada tu, hakuna jambo lingine. Sikuzani kama itatokea siku nyumba yangu mimi igeuzwe gesti. Kama ulikuwa unataka kuoa, si ungesema? Mara ngapi nakwambia umeshafikia baada ya oa. Kumbe lengo lako mimi unizalilishe na nyumba yangu igeuze kuwa gesti. Nimekutafutia mwalimu huyu hapa akufundishe maadili ya Kiislamu, uwe mtoto mwema kama watoto wengine. Lakini wewe bado tu akili zako zinakuwa hazieleweki. Huu mwezi wa Ramadhani mchana unakuja kugeuza gesti ndani mwangu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alafu wewe, hebu huyu kinyago mwezio, wote ni haramu kukanyaga ndani ya nyumba yangu. Wote tokeni ndani ya nyumba yangu, nendeni mkafanye upuuzi wenu ndani.
Mzee hujanijua vizuri. Mimi nipo kazini. Kijana wako kanitumia kama nilivyojieleza hapo awali. Nataka 50,000 yangu ndio nitoke hapa ndani, sitoke na patachimbika.
Binti, salamu aleikum. Samahani. Huyu anayeongea na wewe ndo baba yake Dubu na mimi ndo mama yake Dubu. Hii nyumba yetu ni nyumba ya adabu na heshima na taadhima, ni nyumba ya ibada. Na hapa unavyoona binti, hii nyumba ina malaika wema kibao wanazunguka humu ndani. Hayo unayoyafanya unatukosea sana. Sisi ni watu wastaarabu sana humu ndani.
Mama, samani. Sitaki kukuvunjia heshima. Kijana wako jana kanichukua, mimi niko kazini. Hii pesa yangu nasomesha watoto, najali familia yangu kwa kutumia pesa hii. Mwanao kanitumia. Hebu tuashumu angekuwa kwako wewe. Imechezewa afu sijapewa hela yangu. Nataka hela yangu ndio natoka kwa mama. Yaani nyinyi wazee siwasikilizi, niko kazini. Mimi ndio dada poa, kama mlikuwa mnijui, subiri sana nionyeshe show. Natoa hela yangu, toa hela yangu. Unatoa hela yangu, toa hela yangu.
Wewe, kumbe ulikuwa unijui mimi eh? Ulikuwa unijui mimi?
Kwani nataka pesa yangu, nataka pesa yangu, si haki yangu, si haki yangu, si haki yangu. Wewe mama vipi?
Shenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nakubembeleza, nenda unajishaua, nenda unajishaua. Hapo eti nipewe 50,000. Wewe upe 50,000 wewe? Mwanangu akupe 50,000 kwa kipi? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho wewe?
Mama, basi naomba viatu vyangu.
Wewe koma wewe. Wewe viatu na vivaa.
Ni stili mtoto wa kike mwenzako.
Koma! Wewe ungetaka kustirika, ungetaka kustirika, ungekubali ndani maelezo. Viatu na vivaa mimi. Toka. Toka kwangu. Shenzi nikantoa jasho.
Kumekucha. We Chingi, we Chingi!
Nini wewe?
Huoni muda umeenda mpaka sasa hivi sijarudi nyumbani toka jana, nitaenda kusema nini nyumbani sasa?
Kitorondo bwana. Kwa hiyo ndo kinanifanya wewe uniamsha asubuhi asubuhi. Vaa tu uende.
Hivi we Chingi, unajua unachoongea wewe? Mi toka jana nipo hapa nyumbani sijarudi, nikirudi naenda kuongea nini kule?
Kitorondo.
Kwa nini ni mwanafunzi? Sasa nyumbani wanakufukuzaje wakati ni mtu mzima? Cha kufanya hapo ni kuvaa nguo zako, nenda nyumbani.
Kitondo. Kitondo. Fungua mlango Kitondo. Kitondo.
Isiaka mwanangu, una uhakika yupo hapa ndani?
Mama, nina uhakika yupo ndani, ndio maana nimekuleta hapa. Kitondo. Fungua mlango. Nitavunja mlango. Hebu fungua mlango. Kitondo.
Wewe ustazi wewe. Unajikuta na majini au sio? Sasa kama una majini, mimi mwenyewe mamposa. Takuletea upako nikutoe au mapepo hayo. Ngoja niwatolee kidogo chenu.
Haya, si mlikuwa mnamtaka mtoto wenu? Huyu hapo, ondokeni naye.
Hivyo unatuchukuliaje sisi? Eh? Unatuweza sana, si ndio? Eh? Umelala na binti yetu mpaka asubuhi, alafu bado unatuletea kashfa. Unatuongelea maneno mabovu, si eti? Sisi wenyewe tunaviweza hivyo vitu. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi chizi kuliko wewe mshenzi.
Isiaka mwanangu, hicho unachotaka kukifanya hakisaidii chochote. Zaidi unaongeza matatizo tu. Yesi anajifanya mjanja. Mwache, sheria itafuata mkondo wake.
Hii? Sheria bi mkubwa. Sheria hii au sheria ngoi? Kwani huyo mtoto ni mwanafunzi? Huyo ni mtu mzima mama. Alafu uzuri mtoto kautaka. Na mimi nimempatia.
Umeona? Umeona?
Isiaka.
Wewe.
Isiaka mwanangu, mjinga mpe cheo. Yeye si anajifanya mjanja. Sawa. Tunashukuru kwa kashifa zako. Tunakutakia siku njema baba.
Yaani wewe mshukuru mama.
Isiaka tuondoke.
Wewe mshukuru mama. Ila bila mama lama nitakuonesha.
Waite mama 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 mama, twende tena tena tena. Huyo shemkuma na nyimbo ajifanya jitu la peponi. Sikia, kumbe ana lolote mwenyewe jitu la moto. Huyo shemkumba na nyimbo ajifanya jitu la peponi. Twende, kumbe ana lolote mwenyewe jitu la motoni. Safia makofi kidogo nipe mangapi? Kaujatumika sana sehemu za wapi? Kasongo gazila japo tele. Sani pesa kibunge bunge utetele twenzetu. Twende tena. Twende mama, sogea mbele mbele. Mbele mbele. Kwekuja mbele mbele. Wanangu mbele mbele.
Ni upumbavu gani mnaofanya?
Mume wangu, nimeamua tu kumsapoti mtoto. Mtoto ana kipaji huyu balaa. Hebu kwanza muimbie babako mwenye asikie kama ataka.
Wewe! Nimechoka tena kuangalia upuuzi mnaofanya humu ndani. Toka nje. Karibuni. Ulisema Kitolondo amefanya nini?
Samahani ustazi, kuna message ya dharura hapa imeingia.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uturuhusu tu tuende mara moja, tutarudi siku nyingine.
Lakini si ulisema ni jambo la umuhimu?
Ndiyo, kuna jambo la muhimu, lakini sasa kuna meseji ya dharura hapa, naomba tuwai, afu tutakuja siku nyingine. Asante. Kitorondo, ina maana yule ndio mtoto wa ustazi?
Ndiyo mama, na yule mama ndo mke wa ustazi.
La haula. Kumbe unaweza ukasema kwako kunaungua, kumbe kwa mwenzako kunateketea.
Wewe acha mama tu. Yule ustazi watu mpaka anatia huruma. Yule mwanae anaingiza wanawake ndani, analewa. Yaani kama limelogwa.
Ah, una shadidi wezio. Ushasahau ya kwako tena.
Kitorondo, naomba sikilize kwa makini sana mwanangu. Hayo unayofanya unatutia aibu sisi familia yako. Mbona nimekulea kwenye maadili mema mwanangu, na nimewapeleka madrasa mkasome. Sasa tatizo ni nini wanangu? Mbona unafanya mambo ya hovyo namna hiyo? Au nimekosea wapi mwanangu? Eti Kitorondo, nimekosea wapi?
Hamna mama, wala hujakosea kokote. Ni shetani tu amenipitia. Ila nakuahidi sitorudia tena mamangu.
Una uhakika unaniahidi?
Ama huyu hana lolote, mnafiki tujue. Yaani mimi mwenyewe nimeongea naye kaniambia hivyo hivyo. Na mwisho wa siku kaenda kulala kabisa. Sasa nakwambiaje? Ole wako nikuone na ule kinyago wako. Sasa ndo utanijua mimi ni nani. Mshenzi wewe.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Auzu billahi minashaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Mimi nakufundisha unaniangalia usoni. Haya maandishi yameandikwa usoni mwangu.
Amna, ila najaribu tu kuangalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Hujua ustadhati ni mzuri kinoma. Yaani kwa jinsi ulivyokuwa mzuri, wewe unatakiwa udate na Mnyamwezi kama mimi. Na sio maustadhati wenzio washamba washamba. Yaani wewe kama utaamua kudate na mimi, tutapendezana kinoma yani. Astaghfirullahi wa rajim rahim.
Halafu haitamkwi hivyo. Inatamkwa astaghfirullahi la aliyul azim. Pia zingatia, hapa tupo tunasoma Qur'an na si vinginevyo. Kwa ujinga wako peleka kule, hapa sio mahali pake. Kaa vizuri tusome. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir rahim.
Arrahmanir rahim.
Maliki yaumiddin.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alaihim. Siratal ladhina an'amta alaihim.
Siratal ladhina an'amta alaihim.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Kindoa ndoano kila siku varangati, adele vita wanashika na mashati, ukweni kwa mwenyekiti kokoto na kiwasha, yani ngumi mkononi muda wote vitasa, ina vimambo mambo jamaindo, muda wote wapo moto hawataki.
Joa, mambo,
Poa.
nimekumisi.
Na mimi pia.
Basi twenzetu nyumbani,
Tangulia nakuja.
usichelewe, nakusubiria kwenye kona.
Sawa.
Huyu kasharudi kwa yule mgonjwa wake wa akili yule. Joa sinitanie sasa hivi. Bajoa!
Naam.
Njoo.
Naam.
Hivi huyu Joa muda wote kupa nafagia hapa nje. Sasa hivi natoka namuita simuoni, namwangalia kote kule simuoni, kila ninavyoita haitiki. Atakuwa kaenda kwa yule mgonjwa wa akili yule.
Nini?
Nakwambia Joa akaenda kule, sidhani kama kuna sehemu ameenda.
Twende ufuate basi.
Twende tumpate huko huko. Yaani mimi leo tukifika kule, subiri. Wewe ulimuonea huruma, subiri. Joa. Joa. Nini unachokifanya? Joa, una akili timamu kweli kwenye kichwa chako Joa? Joa sio mtu mzuri. Joa ni muuaji. Umeongea kwa kinywa chako na umekiri hautarudi tena kwa huyu kiumbe. Nini kimekukuta? Joa, jua kali lote hili unabebwa juu juu, unapelekwa wapi we mtoto wewe?
Mama sikia. Amekuja kuniomba msamaha huyu mwenzangu. Kasema yamekwisha. Kwa hivyo rudi nyumbani kwangu. Kwani kuna shida?
Nimekuomba msamaha? Mimi nyani kwangu nguru man buffet last man together from ikuangaza choni unikombee msamaha. Wewe utakuwa unaanza kuugua sasa hivi.
Hivi wewe, aliyetoa miguu yake kutoka nyumbani kwenu mpaka kwetu ni nani?
Wewe mimi nimepita pale kwenu ulikopo naenda kununua bwimbwi, umenifuata mwenyewe nyuma.
Eh? Aliyefuata mwenzie nani kwao? Eh? Kama sio shobo shobo zako zilizokuleta kwetu. Hujai kuniomba msamaha kusema ameisha rudi nyumbani au sio wewe? Eh?
Mimi nina shobo.
Ndio.
Mimi nina shobo.
Ndio, kumbe nani?
Nitakupiga.
Jaribu uone.
Unasemaje?
Ndio.
Wameanza tena.
Jamani, mshike mshike watauana, kamshika mwenzie jichoni watauana.
Wewe Joa, Joa utakufa. Huyu ukimwendekeza anatupanda kichwani familia nzima huyu.
Jamani wa
Kila siku yeye.
Nani alikwambia mumpige mume wangu eh? Wewe mama, nani alikwambia mumpige mume wangu? Aliwapa ruhusa nani kumpiga mume wangu? Eh? Nyie mnajua ananipa nini huyu? Eh? Nawaambieni sitaki. Tena sitaki kunipigia utamu wangu, sawa? Iwe mwanzo na mwisho, ugomvi wetu sio wahusu. Tuachieni wenyewe mambo yetu.
Hivi Joha, una akili timamu kwenye kichwa chako ama umerogwa wewe? Tumetoka nyumbani na jua lote tunakukimbilia na babako kuja kukuokoa kwenye hili jinamizi. Alafu unasema eti mwacheni mume wangu, huyu ni mume. Joha, nini unafanya? Tumeongea nini mimi na wewe? Leo unakuja kukiuka. Eh? Mume, unaenda kwa mume Joha.
Ndio hivyo mama, narudi kwa mume wangu, kwa Erini.
Unarudi kwako Joha.
Ndio.
Joha.
Mtoto wa mshamba kweli huyo.
Kwako kaachia kazi, kwangu kaweka makazi. Ha. Sasa bwana kama
Shikamoo mama.
koma wewe. Unataka kunizeesha au? Jitu zima bichwa limekukomaa eti shikamoo. Mimi naye mkubwa na ushike adabu yako. Tena ukome mara moja. Alafu si nilikukataza kuingia huko? Kimekuleta kitu gani? Na nilikwambia sitaki nikuone na mwanangu. Kimekuleta kitu gani? Au unawashwa? Wanaume wote waliojaa umemwona mwanangu tu. Au mwanangu mtamu sana eh? Ah, kuzaa raha. Tafuta mwingine, mwanangu sio type yake. Mwanangu ana vitu vyake. Akiniletea mimi mama mtu nasema yes. Mtoto huyu hapa. We nini wewe? Vipensi ka polisi wa zamani. Nini wewe? Eh? Umekuja wanja kama ebitoke wenyewe akipakana kuwa mzuri. Wewe uogopi? Afu unakuja kwa mkwe kama mimi. Hivyo ulivyovaa, hivyo ulivyojipula. Mimi ninavyojua makeup vizuri we mtoto, singekuja hivyo. Acha mambo yako, mwanangu ana vitu. Yaani ana vitu ile.
Sikiliza mama, nikwambie. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya mwanao. Wala sijafuata hayo mapenzi ya mwanao. Hivyo naomba nitoe kabisa kwenye mambo hayo. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Eliza. Hivyo mpumbavu tuliongea nini? Sisi tulikubaliana wote tutakuwa tunamalizana kwenye simu. Sasa kimekuleta nini hapa?
Unajifanya chizi eh? Tungemalizana vipi kwenye simu wakati simu yangu mimi upokei?
Sasa kama mtu apokee simu sina maana yuko busy. Wewe tulia, nikimaliza mambo yangu nitakucheki. Wewe ndio unakuja hapa na maana watu wote ambao wapokee simu zako ndio unawapata sasa. Utazurura kutwa nzima wewe.
Wewe tumeshakubaliana nitakuwa nakutumia kwenye simu, tulie mpaka utumiwe. Na sio unakuwa unanifuata kwetu, na kama utaendelea hivi tutashindwana.
Bwana acha hayo maneno mengi. Leta hiyo hela.
Hii ni shilingi 5,000. Ni hela siku mbili. Hivyo sitaki kuona simu zako ndani ya siku mbili hizi. Na kingine, unaponipigia simu unapoona sipokee ujue niko busy, nikitulia nitakutafuta. Usije ukasubutu tena kuleta kongoro zako hapa. Tutashindwana. Shika.
Na mimi nikikupigia simu kama upokee sheria ni ile ile. Nakuja kwenu. Hivyo kama hutaki nije kwenu, fanya majukumu yako kwa wakati. Sitokusumbua. Uwe na siku njema.
Mbona hapa kama nimeyakanyaga? Kweli kuminyaminya nyanya, mwisho wa siku unanunua biringanya. Huyu kweli Eliza kichwa kibovu.
Chobi, samahani, hebu naomba unielekeze hapo.
Nikiwa nasoma sipendi usumbufu.
Ila sio pale sana, ni hapa tu.
Wewe uelewi?
Ni sura gani?
Ama.
Njoo nikuelekeze.
Mashallah. Safi sana Alawi. Hivyo ndo Muislamu anatakiwa kuwa. Muislamu anatakiwa kuwa mwenye huruma na anajali kuhusu wengine. Na mtu bora ni yule ambaye anashare elimu yake na maarifa yake na watu wengine. Na mtu wa hivyo Mungu humbariki na kumpa uelewa na maarifa zaidi. Na huenda hiyo ndo sababu kubwa ya kichwa chako kuwa chepesi kushika mambo, kwa sababu sio mbinafsi, unashare kile ulichonacho na wengine. Hongera sana. Naomba uendelee hivyo hivyo Alawi.
We Shani. Shani. Shani.
Mume wangu. Yaani toka ulipoondoka jana asubuhi ndo narudi leo asubuhi.
Kwani nyinyi wanawake wa ulimwengu ni kipofu. Yaani mtu amerudi bado umpokee, umpe pole, unaweza kumpa maneno ya ajabu wakati hujui alichotokea huko kimetokea nini. Wewe unajua kimenikuta ni hadi nimelala nje. Hebu niache kwanza nenda nikapumzike.
Eti subiri kwanza.
Vipi?
Misondo. Hiki ni nini?
Ina maana wewe hujui ni nini? Hii si lipstick.
Sawa, najua ni lipstick. Ila imefikaje hapo? Ina maana umetoka kunicheat?
Kwa hiyo ina maana mtu akiwa na hichi kitu ndio ametoka kuchepuka. Hebu acha mambo yako bwana. Mimi nimechoka, nahitaji nikapumzike. Hii kwa dada nimepambana naye hapo njiani. Sasa ndo ameniachia hichi kitu. Hivyo hakuna chochote kile kibaya nilichotoka kukifanya. Na sana umenielewa. Naomba uniache nikapumzike.
Ustadhati, vipi? Leo tulishasoma tayari. Au ndo umeshanimisi? Kama umenimisi safi tu, mwenyewe niko free. Twenzetu basi.
Nilipokuja kukufundisha nilisahau chaji yangu. Kwa naomba kanifuatie.
Kwa hiyo hizo ndo mbinu zako. Unajisaulisha vitu makusudi ili upate sababu ya kuja kuniona tena. Sasa uone uko unajitesa Ustadhati. Si ufunguke tu. Mbona mimi mwenyewe muelewa na nimeshakuelewa. Wewe nitongoze tu, sitokukatalia.
Naomba kanifuatie chaji yangu.
Wewe naye unajifanya mgumu, kumbe na lolote unanitaka. Haya bwana, ngoja nikuletee chaji yako.
Mayombo.
Yaani Ustadhati, ndani nikufuatie.
Hadi hapa pia shingoni unashindwa kuchukua. Hebu acha mambo yako, chukua chaji yako.
Hivi wewe unanichukuliaje? Unadhani mimi ni malaya eh? Au unafikiri mimi ni kama hao wanawake wengine unaweza kufanya chochote unachojisikia? Hivi unajua kwa nini nilikubali kukufundisha? Kwa sababu nilimuonea huruma baba yako kutokana na matendo yako. Watu kibao wanamuamini, lakini mtoto wake wa kumzaa mwenyewe unamvunja imani. Nilitamani siku moja na yeye ajivunie kuwa na mtoto mwema ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nilijitolea kukufundisha. Nilijua tu haitokuwa rahisi, lakini sikutegemea kama ingekuwa ngumu kiasi hichi. Naomba kusema nimeshindwa na siwezi tena kuendelea na hili. Naomba nikuache na maisha yako. Labda hivi ndo Mungu alivyokupangia. Nakutakia siku njema.
Sema hata hivyo kofi la mpenzi aliumi wala akaniumiza.